Haya, jamaa wameangukiana, alafu kafara wanakula wenyewe eh? Wa madhhabu jamhur, sema madhhabu ya wengi ndio eh? Nasema anna almar'a, kwamba hakika na mwanamke, warajulu, mwanamke na mwanamme sawau. Wale jamhuri waliosema kwamba kuna mawili, kwamba atakiwa afunge ailipe na kafara. Wale jamhuri wanawajibisha hilo kwa wote wawili. Mamie sheghele asijasema mie sihusiki, wewe ndio, wote wawili kwa mujibu wa jamhuri. Wale wengine mwanamke haingii. Hiyo kesi ni ya kwako peke yako, itakuhusu ukome. Lakini jamhuri wote wanawaingiza kwenye huyo balaa. Manake Nonesi alikubali naye alitaka mwenye alitaka naye alikuwa na haki ya kukataa eti. Anna almar'ata warajulu sawa, sema mwanamke na mwanamme ni sawasawa, fi ujubil kafarata alaihima, katika uwajibikaji wa kulipa kafara juu yao wote ni sawa. Tuko pamoja? Sasa mwanamke awajibika kulipa kafara. Kafara inahusiana na nini jamani? Na mambo ya mali, si ndio? Sasa mambo ya mali kwenye mke na mume, anayehusika nani? Ni mume. Twendeni. Lakini wanasema na mamie sheghele atalipa. Haya, kwa vipi? Madamu ndio madamu au madhali kataamada aljimaa, walikusudia, si waliitana hawa njoo wakenda, hajabakwa eti. Kuna mmoja alifungwa, alikuwa ndani kambaka mkewe, mshaikuona hiyo? Kwa polisi bwana, katika ndani ana kesi kabaka mkewe. Hii dunia ina balaa hii. Haya, anasema madhali walikusudia, mukhtarina, wamefanya kwa khiari yao, fi nahari Ramadhan, tena mchana Ramadhani, taheshima hawana, na wina siyama, hali ya kuwa walinuia kufunga. Fa in waka aljimaa, basi madhali kama litakuwa limetokea jimaa ni siana, kwa kusahau kwamba hawa walifunga, kufika mchana wakatizamana, wakajisema kama wamfunga, wakajikuta weshakula chakula mengine hayo. Hiyo kesi nyingi, lakini kusudi sema wote wawili. Fa in waka aljimaa, ama kama limepatikana jimaa ni siana kwa kusahau, au lam yakuna mukhtaraini, au wamefanya hawakuwa na khiari, pengine ilitokezea watu wakawashikia mtutu na mapanga, lazima mwende mjini leo kwa kuueni, si kwa khiari. Kivipi? Bi an ukriha alaihi, kwamba mtu alilazimishwa juu yake kufanya vile, au lam yakuna nawina siyam, au kama walikuwa hawajanuia kufunga. Tupo Ramadhani mchana, lakini wao hawajafunga, pengine kwa sababu zao eh? Pengine ni wasafiri. Kwani msafiri lazima kufunga? Tuko pamoja? Wote hawajafunga, wakenda mjini, vipi hao sasa? Hawana kafara wao. Tuko pamoja? Hiyo ni jamhuri la ulama hiyo. Anasema madhali wao hawajakuwa lam yakuna nawin siyama, hawajatia nia ya funga, fala kafaratun ala wahidi minhuma, kama si wenye kufunga basi hakuna kafara kwa yoyote. Fa in ukurihati almar'atu, ama akitozwa nguvu mwanamke. Jamhuri bado tuko nao eh? Pengine mwanamme kamlazimisha, kamtoza nguvu mke, min arrajuli, kalazimishwa kutoka kwa mwanamme, au kanat muftiratan, au mwanamke yeye alikuwa ni mwenye hakufunga yeye. Tuko pamoja? Yeye hakufanyeje? Hakufunga. Sura zake twazijua eh? Pengine alikuwa mgonjwa. Mgonjwa si hafungi, ana ruhusa ya kula. Yeye pengine alikuwa anaumwa mwanamke, basi yeye kaamka hakufunga. Mwanamme kafunga akafanya jimaa. Tuko pamoja? Hapo kesi itakuwa ya nani? Ya mwanamme. Au kanat muftiratan li'udhurin, au ilikuwa mwanamke amefungua kwa udhuru, wajabat alkafaratu alayhi, hapo itawajibika kafara alaihi, kwa mwanamme, dunaha, si mwanamke. Hao ni jamhuri eh?
Wa madhhabu Shafi'i, na madhehebu ya Imam Shafi, annahu ni kwamba la kafaratan ala almar'ati mutlaqa. Imam Shafi yeye anasema mwanamke hana kafara moja kwa moja, haingii hiyo shughuli, ni ya kwako, haijalishi alifunga hajafunga, tupo alilazimishwa, alikwenda, ulimwita akaja kwa khiari yake, tuko pamoja eh? Yeye hahusiki na kafara, ni ya kwako. Huyo ni Imam Shafi eh? La fi halati al-ikhtiyari, si katika hali ya kuwa ka khiari na yeye, wala fi halati al-ikrahi, wala si katika hali ya kutozwa nguvu. Imam Shafi mwanamke hamuingizi kwenye kesi katika hilo. Wa innama, lakini si vinginevyo, yalzimuha alqadau faqatu, yeye mwanamke atalazimikiwa kuja kulipa tu funga, si kulipa nini kafara. Tuwafahamiana? Mwanamke yeye Imam Shafi hamuingizi kwenye kulipa nini kafara. Ikitokezea kafanya hilo jambo kwa kulazimishwa au si, yani kwa hiari yake sijui, basi yeye atawajibika kufanyeje? Kulipa funga tu, si kulipa kafara. Qala an-Nawawi, akasema Imam an-Nawawi, wal asahu, anasema kilichokuwa sahihi ala aljumla, kiujumla wake, ujubu kafaratin wahidatin alayhi, ni kuwajibikiwa na kafara moja tu, alaihi khasatan, kwa mwanamme tu makhsusi. Hicho ndio kauli yenye nguvu, sawa eh? An nafsihi fakat, kafara hiyo aitolee yeye tu mwanamme pekee. Wa annahu, na kwamba la shay'un ala, hakuna lolote kwa mwanamke, wala yulakiha alwujubu, wala haumpati wajibu mwanamke. Kwa nini? Liannahu haqu malin, kwa sababu kafara ni haki ya kimali, mukhtasun biljimai, ambayo imehusika na lile tendo la jimaa. Kwa maana hiyo basi, fakhtussa bihi, kwa nani aliyefanya? Mfanyaji nani? Mbona hamsemi? Aliyefanya jamani.
Mani wote
Wote vipi? Mmoja ka
Wameshirikiana
Ndio maana kisheria, sikilizeni, ndio maana kisheria hakuna kesi ya kubaka mwanamke. Yaani mwanamke vipi? Habaki kumbaka mwanamme, lakini mwanamke ndio abakwae. Kivipi? Mwanamme habakwi kwa sababu wewe ili ufanye jambo lazima kuna hali zikae sawa, si ndio? Katika hali ya kushikiwa panga yaja hiyo. Hamjanifahamu, mtanifahamu. Sikulazimishwa. Chukua pale jamaa amekuzuka. Shekhe we, hiyo system yaja. Mwanamme ili afanye jambo system ije sawa, eh? Kile kiungo wanasema alqadhibi isimame, yasimama hadi kushikwa panga. Si kwa kikukera huyo mama yake tu uko, basi utajaribu kuvuta hisia haziji. Lakini mwanamke yeye hata kama hakuna hisia, yeye si mfanywaji tu. Tupo eh? Yeye ndo abakwa. Kwa hiyo mwanamme ndo mfanyaji, mwanamke hajafanya, kafara yako si yake. Ukome.
Saa nyingine mama vishawishi vinaweza kuja kwake yeye, kaja ndani vishawishi vyake
Kaja kukushawishi yeye.
kupelekea
Sikakushawishi ukafanyeje? Sikakushawishi ukafanye? Ukaenda ukafanya? Hapo uitikishe hapo. Mfanyaji shehe. Khilafu kuna khilafu lakini tushaona khilafu, lakini hii ni msimamo wa Imam Shafi. Sasa unaangalia kwamba je, yuko sahihi? Maneno mazito. Maneno mazito shekhe.
Na wenyewe hapo wanambeba juu juu hapo eh? Wewe hapo atakaumuache hapo Imam Shafi. Sema hapa ya shehe tushushe, au sio? Wataka ushuke gari hapo. Na bwana anasema fakhtussa bihi rajul, ndio maana akahusishwa nani? Mwanamume. Duna almar'ati, kinyume na mwanamke, kal mahari, sawa na mahari. Haya sasa shekhe, kama kuna kufanya sawa sawa, au sio? Sio watu wanafanyana. Kwa nini naye hakupi mahari sasa? Mahari watoa wewe.
Mwanamke akupa mahali.
Ah, si akugaia, lakini yeye si mtoaji mahari, wewe ndio mtoaji. Akugaia ili ukampe yeye mahari, kwamba yeye si mtoaji wa mahari. Kwa hiyo ina maana kwenye lile jambo hayumo yeye. Kama ingekuwa limo, basi kiasi hichi kingekuwa sawa, kwamba ingekuwa kakuwa wewe watoa mahari na yeye pia ingekuwa atoe mahari akupe, mngedaiana, haya nije kwenu njoo. Kifika kule shekhe, haya nimekuja wazee, haya tumekuja kuunga kuongeza udugu, sio kuunga udugu, tayari upo toka Uislamu, si ndio? Tudaini, ungedaiwa, haya lete kitanda, godoro na kitu gani. Alafu na siku nyingine na wao wangekuja kwenu wakaja wakadaiwa, au sio? Lakini haki hiyo ya kimali watoa yeye, kwani asiwe na haki ya kutoa kimali? Yaani suala linalohusiana na mali, si mahari, si chakula, si nguo, linalohusiana na mali yeye halimuhusu, na kafara ni mambo ya kimali ya kwako. Duna almar'ati kal mahari. Qala Abu Daudi, amesema Abu Daudi, suila Ahmad, aliulizwa Imamu Ahmad, amman ata ahlahu, kwa mtu ambaye amemuendea mkewe fi Ramadhani, katika Ramadhani, a alaiha kafara, anawajibikiwa mama huyu kulipa kafara? Qala, akasema Imam Ahmadi, ma sami'na, sema si hatuje kusikia, anna ala almar'ati kafaratun, ya kwamba kwa mwanamke kuna kafara hiyo. Sema hatujasikia sisi, labda mwatakaanzisha nyie. Qala fil Mughni, akasema katika kitabu cha Mughni Ibn Qudama huyo akasema, wa wajhu dhalika, wajhu wake, dalili yake ni ipi? Ni kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume amara alwati, alimuamrisha yule mkanyagaji, muangukaji yule, fi Ramadhani, aliyeanguka kwenye Ramadhani, an ya'tiqa rakaba, aache mtumwa huru. Walam ya'muru fil mar'ati bi shay, hakumuamsha kwamba kamwambie na mkeo na yeye alipe. Hakumwambia ati si anajua kwamba yule kamwangukia mwenziwe, na alisema kwamba nimemwangukia, maanake wameangukiana. Lakini alimwambia yeye, shekhe, unaweza kutoa mtumwa huru? Asema siwezi. Kufunga siku 60 siwezi. Kulisha masikini siwezi. Akamwambia je, mkeo na yeye? Tupo eh? Lau ingekuwa mke na yeye anayehukumu engesema. Ndiyo maana katika kanuni kuna kanuni wanasema tarkul bayani fi wakti alhaja la yajuzu, kuacha kuweka wazi jambo kulibainisha wakati lahitajika haifai. Kwa hiyo kwa kuwa ingekuwa kwa mwanamke kuna hilo jambo, Mtume engebainisha, engemwambia na mkeo kamwambie afanye hivyo, lakini hakuamrisha. Tena hakumwamrisha ma ilmihi biujudi dhalika, pamoja na kujua kwake kwamba lipo hilo na huyo mwanamke amefanya minha jambo hilo, kwamba naye kafanya, hakumwambia kamwambie na mkeo naye afanye hivyo. Tayari wal kafara ala tartibi, hii kafara hii iko kwa mujibu wa mpangilio almadhkur uliotajwa fil hadithi, kwenye hadithi usijejichagulia. Ingawa kuna wengine wameona hakuna utaratibu. Imam Malik kama sikosei na wenzake, sijui kama ni Imam Shafi nafikiri, Imam Malik na Imam Shafi kama sikosei, Allahu aalam, wao wanaona hakuna utaratibu, ni mtu atachagua Atakalo katika hayo matatu yaliyotajwa. Lakini leo tunarudia tena kwamba lazima uangalie nani kenda kidalili zaidi. Anasema almadhkuru fi hadithi, utaratibu uliotajwa kwenye hadithi, na hii ndio sahihi za jamani, lakini fi kauli jamhuri ulama, jamhuri ulama iko hivyo, kwa maana lazima iwe kwa utaratibu. Wengine ambao si jamhuri si lazima utaratibu, lakini kwa hapa ile ambayo si jamhuri dalili kidogo mtihani kwao. Fayajibu al-atka awalan, kwa hiyo itawajibikia mtu aache huru kwanza. Fa in ajaza anhu, ikishindikana kufanya hivyo ndio sama shahraini mutatabiaini, atafunga miezi miwili mfululizo. Fa in ajaza anhu, akishindwa kufanya hilo la kufunga, at'ama 60 miskina, ndio atalisha masikini 60 min awsati ma yut'imu minhu, tena kulisha kwenyewe min awsati, alishe kile kilichokuwa chakula bora, ma yut'imu minhu ahluhu, katika vile ambavyo anawalisha ahlahu, watu wake nyumbani. Yani we unachezea basmati nyumbani kwako, usije ukaenda ukalisha pembe. Sawa eh? Mie nile kula pembe tena pembe lenyewe natafuta lile rahisi ile chafu chafu, basi nitatoa hilo chafu chafu hilo. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima kwa utaratibu. Na shekhe, kama hakuna utaratibu dini anaweza kutatu akaichezea. Allah fundi, ndio maana hakusema au au au. Ingekuwa mtu achagua atakalo, hawa wale wenye uwezo wao shekhe mvipi? Anamwambia tu mkewe, sikiliza, njoo bwana tuende zetu mjini. Maskini siti mimi nitalisha hata 200. Kuna tatizo gani kwani? Talisha 400, mimi nitajilishia 200 na wewe nitakulishia 200. Si watafanya tu. Tupo eh? Lakini naambia baba acha mtumwa huru, na siku hizi hayupo. Kwa hiyo kama hayupo shekhe waingia njiani miezi miwili. We, hiyo haijalishi masikini au tajiri, hiyo shekhe lazima ashike adabu yake siku ya pili. Wa yadhhabu malikia, naam, illa idha ajaza anha. Ata miskina min awsat tu'imuna ahli, sawa. Wa annahu, ya kwamba la yasihu al-intiqal, haitosihi kuhama min halati, kutoka kwenye hali fulani, yani kwenye hali ya kuacha mtumwa huru kwa mfano, ila ukhra, ukenda kwenye hali nyingine pengine ya kulisha maskini, illa isipokuwa idha ajaza anha, itaposhindikana ile hali ya mwanzo. Lakini wayadhhabu almalikia, watu wa kimaliki wao wanakwenda wa riwayatu li Ahmadi, na kuna riwaya ya Imamu Ahmadi, wao wanaona annahu ni kwamba mukhayyaru, ulipaji wa kafara umekhiarishwa baina hadhihi thalathi, kati ya mambo matatu haya. Fa ayyiha faala, lolote atakalofanya ajza anhu, litamjuzia yeye. Imam nani? Malikia, na kauli moja ya Ahmadi. Huwa nasema siku nyingi hapa kwamba kwa upande wa Imamu Ahmadi kwenye sheria mambo mengi ya kihukumu hana kauli moja. Kwa nini? Wanasema lima rawa Malik, ushahidi wao kwamba mtu ana khiari ni kwa sababu ya kile kilichopokewa na Maliki wa Ibn Juraiji na Ibn Juraiji an Humaidi bin Abdurrahmani, kutoka kwa Humaidi bin Abdurrahmani an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira kwamba anna rajulan, kwamba hakika kijana mmoja aftara fi Ramadhanin, alifungua katika Ramadhani, fa amarahu Rasul sallam, akaamrishwa na Mtume an yukaffira biatki rakaba, atowe kafara kwa kuwacha mtumwa huru, au siyamu shahraini, au kufunga, ishakuja au sasa hiyo au kufunga miezi miwili mutatabiaini, au it'amu 60 miskina, au kuwalisha. Na hii ni hadithi sahihi, rawahu Muslim. Na kwa upande wa Ahlusunna wal Jamaa tukubaliana katika Sahih Bukhari na Muslim hakuna hadithi dhaifu. Wa au, na hili neno au tufidu takhyiri, linafidisha khiari, machaguzi. Kwa hiyo mtu atachagua lolote, si lazima kwa utaratibu. Wali anna alkafara, anasema isitoshe ile kafara imepatikana bisababi mukhalifa, ni kwa sababu ya kwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo fakanat ala takhyiri, ndiyo maana ikaja kwa mujibu wa kukhiarishwa.
Kakafaratil yamini, sawa sawa na kafara ya kiapo. Kafara ya kiapo imekuja kwa khiari. Inna Allah la yuakhidhukum billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul aymana fakafaratuhu it'amu 10 masakini, ikaja au kiswatuhum au tahriru rakaba au adlu dhalika siyamu thalathata ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha khalaftum wakhfadhu aymanakum. Kwa hiyo kwenye kafara ya kiapo imekuja kwa khiari, na hii ndo vile vile, kwa sababu kuna hadithi imekuja au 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 au. Kwa hiyo kuna hadithi hawa na hadithi na hawa na hadithi, Shida iko hapa jamani, muda vipi? Lakini hatujafika kituo. Wamanja kituo kiko mbali kidogo, situwekeni hapo jamani, na hamsemi. Kwa hiyo tuendelee, inaonekana na tuweke au tuende? Wajua tumalizia mpaka wapi? Shasema tumalizie. Wajua tumalizia wapi?
Ndio maneno ya Shaukani.
Tumalizia Shaukani tu. Haya, kala Shaukani, amesema Imam Shaukani, wakad wakaa fi riwayati, imetokea katika riwaya mbalimbali, ma kitu ambacho yadullu kinafahamisha ala tartibi. Anakuja kusapoti ule msimamo wa kwamba ulipaji wa kafara ni lazima kwa ule mpangilio, kwa utaratibu. Imekuja riwaya hizo. Watakhyiri pia imekuja kwa utaratibu na kwa khiari, zote imekuja riwaya. Walladhina rawau tartiba, na wale waliopokea kule upangilio ni akthar, ni wengi zaidi. Wa maahum ziada, tena wakiwa wana na ziada. Lakini wajamaa almuhallabu, amezisuluhisha bwana Muhallabu hizi hadithi, wal Qurtubi na Imam Qurtubi, manake si kuna taarudhi Hii moja inasema utaratibu, nyingine inasema ni khiari. Kwa hiyo Imamu Muhallab na Imamu Qurtubi wamefanya jami kuzisuluhisha baina riwayati, kati ya riwaya hizi, bitaaddudi alwaqi'a. Wao wamezisuluhisha kwa kusema kwamba haya ni matukio tofauti. Huyu aliambiwa wewe fanya au nini kulisha au kutoa nini, hii ilikuwa ni kesi nyingine, na yule iliyokuja kwamba toa hili ukishindwa fanya hili ni kesi nyingine. Manake ni taaddudi alwaqia, manake matukio ni tofauti. Yeye kasema hivyo. Kala alhafidh, lakini hafidh akasema kwa kujibu hilo akasema huwa baidun, sema a hiyo jamaa hiyo iko mbali sana, hizi si kesi tofauti, ni kesi hiyo hiyo. Kwa nini? Lianna alqissata wahida, sema kwa sababu kisa ni kimoja, sio tofauti. Wal makhraju muttahidu, hata matokeo yenyewe yaliyotolewa ile hadithi ni mamoja. Wal aslu, na asili siku zote dalili ni adami taaddudi. Mazal kesi ni moja, ina maana hakuna kuweka idadi ya matukio kusema kwamba haya matukio mawili haiendi hivyo. Wajamaa baadhuhum, wengine wakasuluhisha bihamli tartibi, wakasema kwamba hii hadithi iliyokuja kutaja mpangilio ala alawliya, inaonyesha ubora, ukipaumbele zaidi ni kufanya kwa mpangilio. Tuko pamoja? Watakhyiri, na hilo kuja kusema kukhiarishwa ala aljawazi, kwamba inajuzisha, kwa maana bora zaidi ni mpangilio, lakini yajuzu kutokufanya nini mpangilio. Wa aksuhu ba'dhuhum, na wengine wamekwenda kinyume chake. Kinyume chake ni vipi? Maana yake kinyume chake wakaona kwamba utaratibu ni jaiz, lakini bora zaidi kufanyeje? Aulawia iko kwenye khiari. Intaha, yameishia hapo maneno ya Imam Shaukani. Unasema mpaka hapo, si ndio? Wallahu a'lam.